Akizungumza katika mkutano huo, Askofu Kusaga amesema kuwa wanamshukuru Mungu kwa kuwakutanisha mahali hapo ili kujifunza mbinu mbalimbali za utume na kutoa rai kwa washiriki kuhudhuria katika mkutano huo.
Tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mkutano huu jana ulifunguliwa. Mikutano hiyo tumeendelea nayo, Bwana ameendelea kubariki watu wake, na ninaamini kwamba ikiwa wewe unatoka katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, bado hujachelewa. Hivyo napenda kutoa wito kwamba karibuni tujifunze namna ya kuipeleka Injili kwa njia ambazo Bwana ameziweka kwa watu na wageni waliokuja kuleta semina katika mwaka huu wa 2023.
Naye mkurugenzi wa shule ya Sabato na huduma binafsi jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Yared Maendeleo Nkoswe, amesema maandalizi yamefanyika vizuri na mwitikio wa walei kushiriki katika mkutano huo umekuwa ni wa kipekee sana.
Walei ni mshiriki yeyote aliyebatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mkutano huu ulikuwa umepangwa ili kuwaandaa waumini au washiriki wote kujifunza mbinu namna ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo maandalizi yake yalianza muda mrefu kidogo, na mkutano mkubwa ulioonekana ni mwitikio wa tukio hili zima la kujifunza miguuni pa Yesu namna ya kumtumikia. Kuna mada ya utume itatolewa, mada za ujasiriamali zitatolewa, mada zinazohusu afya ya binadamu, afya ya akili zitatolewa. Napenda kusema wito wangu, watu wote ambao hawajafika wasikate tamaa, waje ili waweze kujifunza mambo haya.
Washiriki wa semina katika mkutano huo nao wamezungumza jinsi wanavyobarikiwa na mafundisho mbalimbali yanayotolewa na mbinu za kuwafikia watu katika maeneo mapya na jinsi ya kuwalea washiriki wanapoongoka.
Tunamshukuru Mungu anatulinda tunakolala na tunaamka salama na tunaingia kwenye vipindi tukiwa wazima, na tumekuwa tukibarikiwa na maombi na semina mbalimbali kutoka kwa watumishi wa Bwana ambazo zinatusogeza kutambua namna ya kujihusisha, maana Yesu anakuja, na hivyo tunabarikiwa sana.
Nimepata vitu vingi ambavyo vinanijenga katika maisha yangu, lakini si hivyo tu, lakini pia kwa ajili ya kuwahamasisha wengine ili waweze kujihusisha, ili Yesu anaporudi mara ya pili, basi sisi sote tuwe miongoni mwa wale ambao Yesu amekuja kutulaki pale ajapo mara ya pili.
Kwa kweli baada ya semina hizi ni wakati mzuri kabisa, moto ambao unakuwa umewashwa hapa tuweze kwenda kuambukiza katika makanisa yetu na katika mitaa yetu, ili basi na washiriki nao wafahamu namna na mbinu nzuri zaidi za kiutume. Na kwa semina hizi ninaamini kabisa tukipeleka ujuzi huu na tukapeleka mbinu hizi kwenye makanisa yetu, tutafanya kazi kubwa na watu wengi watamfahamu Yesu zaidi.
Makanisa mengi katika nyakati hizi zenye teknolojia kubwa tumekuwa tukiendesha mikutano kwa njia ya redio, lakini pia kwa njia ya televisheni. Tunapokuwa tumepata watu wapya, mara nyingi tunashindwa kuwatunza, lakini tunapojifunza katika semina hizi, basi zinatufanya tuweze kuwalea, lakini ni jinsi gani tuweze kuwafikia mahara walipo bila kuwalaumu, lakini tutatue changamoto walizonazo katika wokovu wao.
Mkutano huo umehudhuriwa na wajumbe zaidi ya 200 kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, huku mhutubu mkuu akiwa ni Rudi Anish, mwinjilisti mlei kutoka nchini Canada. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Muta, Hope Channel.